Hebu fika mahali, hebu jiuliza ni kitu gani ambacho Mungu alitakiwa akifanye kwako alafu hajakifanya mpaka unasema kwa sababu ya kukosekana hiki ndio maana siwezi kuwa hivi. Mungu amefanya mambo makubwa mno. Mungu anavyokulinda ni vya ajabu. Mungu anavyokutunza ni ajabu. Mungu anavyokutendea mambo makubwa ni ajabu. Wengine hata maisha yenu hayakuwa hivyo. Mungu amekurifti, amekupandisha juu, lakini umefika juu, baada ya kumzalia mema, baada ya kumrushia Mungu shukurani, ndio kabisa umeshapotea. Mungu anashangaa, hivi kweli haya ndio niliyotarajia kutoka kwako? Haya ndio Mungu aliyotarajia maisha hayo? Unafanya mambo ya ajabu. Mungu alitarajia umtumikie kwa wema na uaminifu, lakini vitu unavyovifanya vinashangaza. Nilikuwa nafundisha hapo katikati habari ya kumtolea Mungu, kwamba siku hizi fuatilia hata utoaji wa watu wengi ni kejeli tu. Yale Mungu aliyoyafanya kwetu, ritani yake tunachomrudishia Mungu ni cha ajabu.